Kama wewe ni miongoni mwa watumiaji wa tiba asili, unapaswa kujua kwamba unaziweka hatarini figo zako. Hii ni kutokana na dawa nyingi za asili kutopitia mchakato wa kupimwa viwandani na kutoa majibu ni kiwango gani unapaswa kukitumia kujitibu ambacho mwili wako unaweza kumudu au kustahimili ile nguvu ya dawa. Hayo yameelezwa na daktari mbobezi wa magonjwa ya ndani na figo kutoka hospitali ya Saifee, Mercy Julian Mwamunyi, alipofanya mahojiano na Mwananchi kuhusu kambi maalum ya matibabu inayofanyika Jumamosi Machi 8, 2025 kuelekea Siku ya Figo Duniani Machi 13. Kambi hiyo itakayofanyika katika viwanja vya Mwinjuma Mwananyamala kupitia kambi maalum ya matibabu iliyoandaliwa na Manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na hospitali ya Saifee inatarajia kupima vipimo vya awali vya figo ikiwemo mkojo, figo zinazofanya kazi na ultrasound. Kwa mujibu wa Dr. Mercy, tiba asili zinaleta changamoto ya figo kutokana na dawa zilizo nyingi kutopitia mchakato wa upimaji kwenye viwanda, kwani kila dawa inatakiwa iwe na kiwango ambacho mwili utaweza kustahimili. Kwa hiyo kuna dawa zingine pia zinatolewa kwenye mwili kupitia figo, kama hazijapimwa hutajua kiwango gani cha dawa ili inaleta athari kwenye figo.
Tiba za asili zinaleta changamoto ya figo kwa sababu zile dawa hazijapimwa kwenye kiwanda, na kila dawa inabidi iwe na kiwango chake ambacho mwili utaweza kumudu au kustahimili. Kwa hiyo kuna dawa nyingine pia zinatolewa kwenye mwili kupitia figo. Kwa hiyo kama hazijapimwa, hatujui kiwango gani cha dawa hii inaleta athari kwenye figo. Kwa hiyo ni vyema ukatumia dawa kwa mtaalamu ambao amepitishwa na serikali na maabara kuu na vitu kama hivyo. Lakini dawa ambazo ni hazijapimwa kitu chochote ni vyema ukaziepuka, kwa sababu hujui kiwango cha ile dawa ni nini, ina sumu kiasi gani kwenye mwili na itakuletea madhara gani hapo baadaye.
Akizungumzia maadhimisho ya mwaka huu, Dr. Mercy amesema watafanya kambi maalum ya uchunguzi wa magonjwa ya figo kupitia kauli mbiu isemayo, "Je, figo zako ni salama? Tambua mapema, linda afya ya figo."
Katika siku hii tutakuwa tuna vipimo vya awali ambavyo tutaangalia pressure, sukari, uzito, urefu. Pia tutapima mkojo kuangalia kama una shida yoyote. Tutapima pia ufanyaji kazi wa figo, na kama kutakuwa kuna changamoto nyingine za ziada, hata kipimo cha ultrasound kitakuwepo ili kuweza kujua zaidi. Na hii itawasaidia wananchi wa wilaya ya Kinondoni na maeneo ya jirani wote watakaoweza kusikia habari hizi kuja na kutambua afya zao za figo mapema, kwa sababu tukirudia kauli mbiu yetu inasema kwamba je, afya yako ya figo unaijua? Na kweli wengi hawaijui. Utaijuaje? Utaitambua kwa kupima mapema, kwa sababu pia magonjwa ya figo hayajulikani dalili zake mapema. Kwa hiyo unavyoweza kujua kwamba una changamoto ya figo ni kupitia vipimo, na ukikutana na mshauri wa afya pia atakusaidia kulingana na zile dalili ambazo unazipitia na wewe unaziona ni kawaida, lakini kumbe sio kawaida.
Mratibu wa tiba na magonjwa yasiyoambukiza Manispaa ya Kinondoni, Dr. Omari Mwangaza amesema katika kila watu saba mtu mmoja ana tatizo la figo, hivyo wanataka kuwapima watu mapema wajue hali zao na kuchukua hatua.
Dawa halisi sio tu si kusafisha figo, bali dawa yake ni ku replacement, ina maana kupata figo nyingine mpya. Hatuna kiwanda cha figo, sawa. Kwa kuwa hatuna kiwanda cha figo na kuwa process za kusafisha figo ni za moja kwa moja, ukianza lazima iwe endelevu na ni gharama, basi tunasema ya kwamba Wizara ya Afya inapenda kusisitiza wananchi kujitokeza kufanya vipimo bure na kupata elimu ya namna gani ya kujizuia na magonjwa haya ili asije wakafikia katika hali ya mbaya hiyo ya kufikia kusafishwa au kuhitaji figo. Naam. Kwa hiyo kwa Kinondoni ambapo tunaenda kufanya tarehe 8 pale viwanja vya Mwinjuma, tunatarajia wananchi wengi wajitokeze kuanzia wananchi 800 kuendelea mpaka 1000 na kitu, kama wataweza kujitokeza kwa wakati, kwa sababu tunataka wananchi wengi waweze kufikiwa kuondoa hili tatizo, kuweza Kujipima, kwa sababu ni kipimo ni bure. Unapima figo bure, unapima pressure bure, unapima sukari bure, unapima figo zinavyofanya kazi bure, unapima mkojo wako bure, unafanya ultrasound ya figo bure. Na hii ultrasound inaangalia jinsi figo zilivyo katika shape yake, structure yake ikoje. Kipimo cha kupima figo kinapima jinsi figo zinavyofanya kazi ambayo tunaita renal function test, ili kuangalia kwamba kweli kifanyaji kazi wako unaendana na umri wako na inavyohitajika au uhalisia wako umepungua. Vile vile tutapima magonjwa haya yasiyoambukiza ambayo ni sukari kama ipo au pressure ipo, ambayo ni vitu ambavyo havionyeshi dalili kama daktari bingwa alivyosema, kwa havionyeshi dalili isipokuwa ni ghafla tu unajikuta una tatizo ambapo ulikuwa hujachukua tahadhari ya kujipima. Na wananchi siku zote tunasema kwamba wanatakiwa wajenge tabia ya kujua afya zao kabla tatizo halijatokea. Pale ambapo unajua uko salama, basi nenda pima afya yako kabla dalili zile mbaya hazijatokeza.
Amesema kwa mwaka jana walipata watu 1200 waliojitokeza kupima na kuwapata wachache. Tulianza kupata matibabu wasifikie hatua za kusafishwa kwa njia ya dialysis. Akigusia kuongezeka kwa vitendo vya kuchuja damu inaashiria ongezeko la tatizo.
Mwaka jana watu waliopimwa, japokuwa zile data halisi sijazichukua, lakini tulifikia watu 1200 ambao tuliwapima, lakini katika hao exactly figure sijaichukua, although tulipata wachache wana tatizo lile, walikuwa wamepresent dalili za awali wana matatizo, kwa hiyo walitakiwa kuwahi ili kuondokana wasije wakafikia level ya kuanza kusafishwa. Tukumbuke kwamba hili zoezi tunaloenda kulifanya ambao tunaita outreach, ambao tunaita afya check katika jamii, huwa tunaenda kulifanya bure. Sawa eh? Pale hamna mwananchi anaweza kuulizwa chochote, kipimo chochote mpaka cha ultrasound itakuwa bure. Kwa hiyo tunawaalika wananchi kujitokeza kwa wingi, kwa sababu ni zoezi la bure, kupima bure na kupata ushauri bure na kumwona daktari bingwa mbobezi wa magonjwa haya ya figo bure ambaye atakushauri na kupata, ambapo nafasi hiyo haipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo nadhani ni muda mzuri sana.
Akielezea dalili za ugonjwa wa figo, Dr. Mercy amesema kwa sababu pia magonjwa ya figo hayajulikani dalili zake mapema, vipimo hubainisha dalili za mapema zaidi.
Kuna dalili ambazo tunaweza tukazitambua mapema, labda mwingine akikojoa mkojo unamwasha, unamchoma, mwingine anakojoa mkojo una mapovu, mwingine mkojo kiwango cha maji alichokunywa na mkojo anaotoa haviwiani. Kwa hiyo unaweza ukatambua hivyo. Na pia katika magonjwa ya figo yanakuja kulingana na vile viashiria hatari ambavyo mtu anakuwa navyo, mfano sukari na shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo mtu mwingine anajua yeye kwamba sukari yake iko kawaida, lakini kumbe sukari haiko kawaida. Ukija ukimpima sukari iko juu, unakuta na figo kumbe zilishapata changamoto siku nyingi. Hivyo hivyo kwa shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo ni vyema ukatambua namba zako mapema, kama ziko salama au haziko salama. Hii itakusaidia kuja kuepuka athari mbaya za ugonjwa huu hapo baadaye.
Amesema ni muhimu kufanya uchunguzi mara kwa mara, angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka, hasa kwa wale waliokutwa na changamoto za awali.
Kufanya check up mara kwa mara, angalau hata mara moja kwa mwaka, kwa ambaye anaweza hata mara mbili kwa mwaka, inakuwa ni nzuri kwa yule ambaye alikutwa na changamoto mwanzoni. Ila kama hujawahi kukutwa na changamoto au ndio unaanza, jitahidi angalau kila mwaka mara moja umepima afya yako yote, ikiwemo na figo pia.
Dr. Mercy amesema vipimo vya awali mara nyingi havina gharama kubwa.
Vipimo vya awali mara nyingi havina gharama kubwa, inategemea umeenda hospitali gani, na hospitali hizi nyingine za serikali na za private hazina gharama kubwa kwa kweli. Vipimo vya awali vinasaidia kwa sababu vile vya awali vikiwa vina shida, ndipo tutakapokuja kujua baadaye kwamba ni nini tunaendelea nacho mbele. Kwa hiyo usiogope gharama.
Kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na taarifa mbalimbali.